Tukiona dhambi kubwa tunakemea, jamani yule mzinzi, jamani yule nani. Lakini kuna vitu hatuvikemei, ndio vinavyoharibu kanisa. Hao ndio mbwa wadogo wadogo. Kwa hiyo tunapokuwa tunaendelea kwamba leo ni siku ya maombi, tutakapoenda kuomba, tutaenda kuombea hicho kitu. Yaani hicho kitu ndicho kinachotesa kanisa kwa sasa hivi. Au mbweha wadogo wadogo. Yaani mtu anakiona tu cha kawaida. Wakati mwingine unakuta tu kanisani mtu anaanza na mizaa tu. Unamtania huyu, unamtania, unaona ni kawaida. Lakini ule mzaha unaenda kupeleka sehemu ambayo sio. Siku akija kukuuliza ilikuwaje? Tulianza tu tunataniana. Lakini imefika sehemu mambo yameharibika. Hata viongozi wanaona wale wanataniana. Si ndio? Tunaona ni kawaida. Lakini kumbe wale ni mbweha wadogo wadogo ambao wanaharibu mizabibu inayochanua. Tunatakiwa tuangalie. Haleluya. Yaani tunatakiwa tuwe makini sana vile vitu vidogo tunavyoviona ni vidogo. Unashangaa tu mtu anasema mtu tu anatoka hapa anatoka na neno kwa huyu anampelekea huyu. Anatoka kwa huyu anampelekea kwa huyu. Tunaona tu ni kawaida, tunasema hiyo ni tabia yake. Si ndio? Kanisani tunasema huyo ndivyo alivyo, tunaacha. Lakini sasa itakapokuja amefika kwa watu wengi, mnashangaa kanisa limefanya nini? Limeanguka. Ni mbweha wadogo wadogo ambao tuliwaona afu tukawadharau. Upepo ukivuma kwenye nyumba mabati yanatikisika, hata hapo mabati yanatikisika. Lakini haifanyi nini? Haianguki. Mchwa akiuma chini kwa chini, unashangaa siku hiyo nguzo zote zimefanya nini? Zimetoweka. Hao ni mbweha nini? Wadogo wadogo. Vitu ambavyo tunaviona kanisani, vitu ambavyo vipo kanisani, tunaviona na tunavipuuza, vinaenda vinatugharimu sana, huwa vinagharimu sana maisha yetu, vinagharimu sana katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu unatakiwa ujiangalie kwamba ni kitu gani kidogo kidogo nakiona. Inawezekana ni majivuno tu. Yaani kule kujivuna tu unaona huyo yule kawaida yake anajivuna, tunamchukulia kawaida. Yale majivuno yale yanapelekea anguko lake. Huyu mwingine anasema huyu ni muongo, tunachukulia tu kawaida, ni tabia yake ya uongo, tunamwacha tu, ni tabia yake. Kanisani tukisimama tunasema jamani, acheni uzinzi. Watu acheni kuiba, wacheni uchawi, lakini hatukemei vile vitu vidogo vidogo ambavyo mwisho wa siku vinakuja kutugharimu pakubwa. Nyumba inapoanguka maana yake utaanza kuijenga upya. Sio kwamba utaenda kurekebisha, utaanza kujenga upya. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mchwa wale wadogo wadogo walikuwa wanatafuna nyumba yako bila wewe kujua. Au ulikuwa unaona sema hawa mchwa hawa nitakuja niwatengenezee. Unashangaa mlango umeanguka, dirisha limeanguka, nyumba nzima imeanguka. Maana yake tayari wale ni vitu vidogo vidogo ambavyo tunaviona, sio kwamba tuvioni, tunaviona, lakini naona hivi havina madhara, tunaviacha. Vitu vidogo vidogo tu. Hata katika maisha yako ya wokovu kuna vitu vidogo vidogo tu unawezekana ukaviona afu ukaona hiki ngoja tu niendelee nacho. Unaviacha tu, unatembea. Alafu mwisho wa siku kinakuletea nini? Madhara makubwa. Haleluya. Kwa mfano, siku hizi tuna simu, si ndio? Tunazo simu zetu tu, kila mtu ana simu, kila mtu ana simu. Unashangaa, unakuwa umepanga labda ratiba yako, leo nataka niombe lisaa zima au niombe masaa mawili. Alafu kinakuja kwenye screen ya picha yako inapita kitu chap, unasema hiki ngoja niangalie kwanza. Dakika 5. Unapoangalia dakika 5, ukija kushtuka saa nzima imepita. Alafu ukija kushtuka unasema sasa nilipanga kuomba masaa mawili. Sasa masaa nzima nimeshaita, basi nitaomba kesho. Unaposema kesho, maana yake tayari unaanza kupoa. Unaanza kupoa. Kwa hiyo na moto wa maombi unafanya nini? Unapungua. Yaani shetani anapokuja hakutoi kanisani hapo hapo siku hiyo hiyo. Anaanza kidogo kidogo na vitu vile vidogo vidogo. Vitu vidogo tu unaona hiki, ngoja nikifanya hiki nikimaliza naenda kwenye maombi. Nikifanya hiki namaliza naenda ibadani. Alafu unatoka hapo sasa unaona muda unaenda. Badala ya kutumia dakika 5 kwenye simu umetumia lisaa zima. Alafu baadaye sasa muda wa maombi umeshaisha, ngoja nitaomba kesho. Maana yake ni kutoka kwenye sali moja tayari unaanza unapoteza maombi, hautaingia kwenye maombi. Ukitoka kutokuingia maombi, maana yake tayari unapoa kiroho. Ukishapoa kiroho, maana yake shetani amefanya nini? Amekumaliza. Haleluya. Maana yake shetani amefanya nini? Ameshakumaliza. Kwa hiyo ni rahisi sana. Yaani anaanza kidogo kidogo. Sasa hivi makanisani shetani anajua jinsi ya kutumia, ya kufanya, ya kuteka watu. Mtu anashangaa alikuwa ni muombaji mzuri sana. Lakini kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo amepuuza. Inawezekana kwamba nikawa hata inawezekana mtu kasema ulikuwa unawahi kanisani, unafika mapema sana, lakini baadaye akasema jamani leo ngoja nichelewe kidogo, ukaanza tu. Sababu zinakuwepo, hakuna sababu, hakuna kitu ambacho kina sababu. Leo ukasema nilichelewa jamani kwa sababu fulani. Kesho kuna jamani nina sababu ya kuchelewa. Maana yake tayari unajitengenezea nini? Katabia. Na hako katabia tayari hako ni kambwea kanini kadogo ambako kana kutoa kwenye kufocus. Alafu unakuja kujikuta umeshahama kabisa, alafu umeharibu kiroho chako. Haleluya.
Tuje hata kwa wanandoa, mbweha wadogo wadogo wapo. Amina, wanandoa tupo. Vipo vimbweha vidogo vidogo. Yaani ndoa inapokuja kusema kwamba mimi ndoa imenishinda, sio inaanza siku moja. Sio imeanza siku moja. Ni kwa sababu kuna vitu uliviachilia wewe mwenyewe ukatembea, ukawa unatembea tu unaona ni kawaida, lakini kumbe vinakutoa kwenye nini? Kwenye nafasi yako. Unashangaa ndoa tayari imeshaharibika, si kwa wanawake wala si kwa wanaume. Wakati mwingine ni mizaa tu midogo midogo. Uko kazini au uko sehemu nyingine, unakutana na mtu tu mnaanza kutaniana. Kitaniana leo, kesho utamtumia message, atasoma naye atakujibu. Kesho kutwa unasema huyu ameshakuwa rafiki yangu wa kazini. Alafu rafiki kila ukirudi nyumbani unakuwa busy. Umefika salama wakati una mke wako yupo, umefanya nini? Ni mizaa ambayo ni kawaida. Jamani, kumsalimia mtu si kawaida. Si ni kitu cha kawaida. Lakini jinsi unavyoendelea kinaendelea kukutoa katika nini? Katika ule utulivu wako katika ndoa yako. Unaanza kuwa rafiki yangu huyu. Hata mkako unaweza kumwambia awe kazini kwangu kuna rafiki labda dada fulani, yule ni rafiki yangu sana. Na mwanamke anaweza kusema kazini kwangu pale kuna kaka fulani, yule ni rafiki yangu sana. Ni rafiki tu wa kawaida. Lakini mnaanza ujumbe, utani, utani, kwa sababu Biblia inasema tusikae barazani kwenye nini? Kwenye mizaha. Ile mizaha inapoanza inaenda kupelekea nini? Inaenda kupelekea kitu kikubwa. Alafu mwisho wa siku unakuja kujutia, jamani, nilianza tu kama mzaha, imekuwaje? Hata kanisani, hata vijana mnaanza tu nakuta dada moja, una dada fulani, huyu ni rafiki yangu, ni mzaha tu. Mara unaanza kwa kumpiga begani. Kesho kutwa utakuta umemkumbatia. Kesho siku nyingine unasema huyu ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu. Nyie kanisani hakuna kitu kama hicho. Hao ni mbweha nini? Wadogo wadogo. Hao ni mbweha wadogo wadogo ambao tunawaona na kanisa tunasema yeye ni upendo wa Kristo. Lakini je, huo upendo ukoje? Hao ni mbweha wadogo wadogo ambao wanatutoa katika nini? Katika nguvu ya Mungu. Sisi tunakuwa tunasema jamani sisi ni kaka na dada. Lakini ule ukaka je, unaenda kweli huko ni kaka na dada kweli au ndio tayari unaendelea? Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa hao mbweha wadogo wadogo kama kanisa tunatakiwa tufanye nini? Tunatakiwa tuwakatae mbweha wadogo wadogo. Yaani wanaonekana ni wadogo. Yaani wanaonekana ni wadogo, lakini madhara yake ni makubwa sana. Madhara, yani ukija kushtuka unashangaa yani ilikuwaje? Ni kitu tulikiona kidogo hata ndani ya kanisa. Unaona watu, tunaona tu watu wanachelewa, tunasema hii ni kawaida, hii ni kawaida. Hata kanisa kuanguka sio siku moja, na sio kwamba shetani atakuja ataribika kanisa, lakini mnapoona watu wanafanya makosa afu tunasema tuache tu, wameshazoea, ndio tabia yao. Kumbe tunapotea, tunalipoteza na kanisa. Au ni mbweha wadogo wadogo. Haleluya. Lakini pia tunayo mizabibu. Mizabibu ipo, mizabibu anasema mizabibu inachanua. Mizabibu inachanua. Wakati mwingine umeokoka, ndio sasa unaanza kushika kasi. Umeanza kushika kasi, unaanza sasa hizi, nimeanza kumuelewa Mungu. Unavyoanza kumuelewa Mungu sasa, ndio mtu anakuja anasema, he, unajua kanisani pale wanakusema. Akisema hivyo siku mbili, mara ya tatu unafanya nini? Unakaa. Huyo ni mzabibu nini? Mzabibu mdogo mdogo. Inawezekana ulikuwa na huduma ndani yako. Unayo huduma kabisa katika huduma yako, unasema mimi naweza, yani na huduma ya kuombea watu au na huduma ya kuimba. Unaanza kuimba, watu wanakuja wanasema, he, unajua pale wanakuambia hata ukiimba hii sauti yako si sauti ya tano. Unafanya nini? Hivyo ni vimbwea vinini? Vidogo vidogo. Vimbea vidogo vidogo. Yani anakushusha. Hiyo ni mzabibu wako ulikuwa umeanza kuchanua. Maana huduma yako inataka ianze kufanya kazi. Watu wanafanya nini? Akisema tu hivyo maana anakushusha. Unakata tamaa. Manake mizabibu ni zile huduma ambazo zinatakiwa zikue ndani yako. Ni vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako, alafu vinatakiwa vifanye kazi. Hiyo ndio mizabibu. Sasa inapoanza kuchanua ni yale matunda. Inaposema kwamba imeanza kuchanua sasa, ni yale matunda yanayotoka pale kwenye ule mzabibu. Ni kwamba matunda sasa, wewe umeokoka, unaanza kuona matunda yako. Kama ni kwenye ndoa, inawezekana wakati wengi mnapoana mnakuwa maisha bado chini, si ndio? Mmeanza sasa, mmefika sehemu kwamba sasa tumejenga nyumba, sasa tumenunua gari, alafu ndio mnaanza, yani wanasema Waswahili wengine wanasema tumeanza kujipata. Ndio sasa mizabibu inaanza kufanya nini? Kuchanua, si ndio? Yaani ndoa yako sasa ni mzabibu, alafu sasa ndio mnaanza kujipata, mnaanza kufanya nini? Kuchanua. Alafu vimbwea vidogo vinafanya nini? Vinakuja. Yaani vimbwea vidogo vinakujaga pale unapokuwa umeanza kufanya nini? Kuanza kuonekana. Hata kwenye ndoa, wewe angalia.
Angalia ndoa nyingi zinazoharibika. Wameanza kupata nini? Wameanza kuwa juu. Wewe unawaza chakula leo tutakula nini? Unafikiri utapata kimbwea kidogo kitakuja? Unawaza kesho hatuna chakula, hakuna cha kupika, hatuna pa kulala, hatuna kodi. Kimbwea kidogo uweze ukakiona. Subiri sasa, umeanza kusema leo nimepata nakula mboga saba. Leo familia yangu, mke wangu nampeleka sehemu fulani. Vimbwea vidogo vinaanza kuja. Vinaanza kuja. Sasa hayo maana yake mzabibu umefanya nini? Umechanua na vimbwea vinaanza kutokea. Sasa Biblia inatuambia hivi, tukamatieni. Biblia inasema tukamatieni. Maana kwamba sio ucheze navyo viangalie angalie, kamata toa nje. Kamata ondoa. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa aangalie kwamba mimi ndani yangu kimbwea kidogo ni kitu gani? Katika maisha yangu mimi kimbwea kidogo kitu gani? Je, kuna mizaa mizaa ambayo naifanya ambayo inaenda kuhatarisha ndoa yangu? Hicho ni kimbwea kidogo. Kiangalie. Je, kama ni kijana kuna vitu ambavyo vinakutoa kwenye kufocus? Hivyo ni vimbwea vidogo. Inawezekana wakati mwingine hata kwenye kazi. Unapokuwa kwenye kazi, mtu anajua kabisa huyu kijana amepata kazi nzuri, ataenda kumtolea Mungu, atafanya kazi nyumbani kwa Bwana. Ikishajulikana hivyo kwamba huyu sasa anaenda kufanya vizuri, vimbwea vidogo vinakuja. Vinaanza kuambia, we kazi hii, wataanza kuambia tu, wewe unafanya kazi hii afu unaenda kusali pale, hemu hama, nenda sehemu nyingine. Au kazi unayofanya watu wanasema hii kazi gani hiyo? Maana hivyo sasa kama hujafocus vinakutoa katika nini? Katika lile kusudi. Vinakuhamisha na unahama kabisa. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema hivi, tukamatieni. Tukamatieni hivyo vimbwea vidogo. Maana yake tuviondoe. Sio tu ukae na kuanza kusema usiombe, ondoa. Haleluya. Tunatakiwa kuviondoa. Kila mtu ajitafakari, hivi ndani mwangu humu kimbwea kidogo ni kitu gani? Kipi kipo ndani yangu? Kila mtu ajisikilie kwamba ni kitu gani kipo ndani yangu. Hata uongo ni kimbwea. Hata unafiki ni kimbwea. Yaani hata uzushi ni kimbwea kidogo kimo. Unajua kanisani unaweza kusema kwamba hatuongelei mtu mwongo, hatuongelei watu wanaochonganisha watu, hatuongelei vitu hivyo, lakini ndivyo vinavyoharibu, ndivyo vinavyotufikisha, vinatugharimu. Haleluya. Anasema hivi, hivyo vidhambi vidogo vidogo hivyo havipigegi kelele. Vipo tu, unashangaa mtu yupo kanisani, yupo nini, lakini ana kiburi. Kiburi kimekaa. Hicho ni kimbweha. Yaani mtu yupo kanisani lakini uzembe nao ni kimbweha. Kwa sababu unapokuwa kanisani unatakiwa ufanye nini? Ufanye kazi. Haleluya. Lakini unakuta mzembe tu akikwambia fanya hiki, chukua kiti cha peleka hapo, mtu hauendi. Fanya hiki, peleka hivi, hauendi. Hiyo nalo ni tatizo. Tusione tu kwamba jamani yule pale ni mvivu au yule pale ni mzito. No, sio uzito wa kawaida. Manake hicho kuna kitu ambacho kinafanya nini? Kinamzuia. Na wewe ukijiona kwamba ndani yangu mimi ni mzito katika kufanya hiki, mimi ni mzito katika hili, jua hicho kitu ndio kinacho, yani ndio hapo unapopigwa, ndio hapo ulipopigwa. Kwa hiyo jaribu kwanza kukataa, jaribu kwanza kubadilisha mwenendo wako, jaribu kuanza kubadilisha. Wewe ukiona tu mimi kila nikipangwa sipangiki, maana yake hicho ni kinini? Ni kimbweha. Kiongozi wako anakuja, fanya hivi, haupo. Maana yake hicho ni nini? Ni kitu ambacho kila, yani shetani anajua kabisa kwamba maua yako yanaenda kuchanua, kwamba mzabibu wako unaenda kuchanua, anakupiga katika hilo eneo. Kwa hiyo tunatakiwa tujiangalie sana. Tunajifunza nini pia? Kwamba adui huwa anashambulia pale mambo yako yanapokuwa mazuri. Mambo yako yanapokuwa mazuri ndipo adui anaposhambulia. Adui hawezi kuja kukushambulia kama mambo yako hayajawa mazuri. Haji. Yaani wewe sio muombaji, hauombi kabisa. Hivi adui anakuja kupiga kwa ajili ya kitu gani? Hamna. Wewe aufanye katika wokovu wako, yani unasema tu mimi nimeokoka, nimemaliza. Adui atakuja kushambulia. Anza kufanya kazi ya Mungu sasa. Kama wewe ni mhubiri, anza kuhubiri. Kama wewe unafanya, yani hata kama ni kiongozi tu wa kusema kwamba nakuja kufagia kanisani tu.
Yaani adui anajua kwamba huyu kajitambua. Yaani hata ukija kufagia tu kanisani, adui anajua kwamba huyu kajitambua, ataanza kupiga hapo. Utashangaa tu mtu anakuja na kukwambia, wewe hivi unafagia kanisa limejaa watu wote hao, alafu wewe ndio unakuja kufagia peke yako ndio ule mavumbi. Hata mtu atakwambia hivyo, afu atasema ila kweli, yani mimi tu ndio nile mavumbi tayari. Yaani wewe kaa usifagie, kaa usifanye kitu chochote kanisani, uone kama kuna mtu atakushambulia. Hamna. Lakini utakapoanza hata kufuta viti, tunafuta leo, utafuta kesho, watu wakikuta, mtu atakwambia mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, naona umejitahidi siku hizi unafuta viti. Nafuta. Kesho na kesho kutwa atakwambia, kwani wengine hawapo wakufuta mpaka ufute wewe? Na utajiangaa. Ukikaa nao unaweza kusema ila kweli. Wewe kumbuka kwamba hicho ni kimbwea kidogo kinakuja kukutoa kwenye focus. Kinakuja kukuondoa, kwa sababu hapo Mungu kuna kitu anaenda kufanya kwa ajili yako. Anapokuja yule anataka kukuondoa, na ndio maana anasema tukamatieni, kwa sababu mizabibu inataka kuchanua. Alafu wale mbweha wanafanya nini? Wanaharibu ile mizabibu. Manake ni watu wanataka kuchanua ndani ya kanisa. Kanisa linataka kukua. Mbweha wakishajua tu wanakuja wanaharibu. Mnashangaa kila siku kanisani mifarakano. Mkikaa hivi mafarakano. Mnajiuliza ni nini? Kumbe ishaonekana kwamba ile kanisa linakuwa. Wanafanyaje? Wanalipiga. Kwa hiyo na nyinyi mnatakiwa kujua kwamba hapa tunapigwa. Tunatakiwa kutambua hapa tunapigwa. Yaani ukishajua hilo, manake kwamba utaondoa vile hizo tabia mbaya, utaziondoa zote. Manake utajua kwamba aha, hapa tunapigwa, tunatembeaje katika hili. Tukishajua mizabibu yetu haitanyauka. Tukishajua manake na sisi tutajua jinsi gani ya kupambana. Biblia inatuambia nikamatieni. Na hii nikamatieni haimwambii kamata, anaambia kamatieni, manake mko wengi, kila mtu ana jukumu, anatakiwa kuwajibika katika hilo. Amen. Usiseme kwamba hii ni kazi ya mchungaji. Usiseme hii ni kazi ya wazee wa kanisa. Usiseme hii kazi ya viongozi wa idara. Hapana, kila mtu, ndio maana anasema nikamatieni, maanake nyie wengi kamateni. Ukijijua kwamba mimi tatizo langu mimi ni mchelewaji, anza kukipiga hicho, kikamate hicho kimbwa kidogo hicho. Hicho kimbwa kidogo, acha kuchelewa kanisani. Ukijua kwamba mimi nikifika kanisani ninasinzia, jua hicho ni kimbwea kinakutoa kwenye kusikiliza neno la Mungu, kwa maana ukisikiliza tu utakuwa utachanua, kinakutoa. Kwa hiyo anza kusema hicho ni kimbwea, kikatae. Ukiona kwamba mimi nikifika kanisani fulani huwa simpendi, jua hicho ni kimbwea cha chuki kimeingia ndani yako, kikatae. Ukifika ukisema mimi nikimwona fulani naona sibarikiwi, jua hilo ni tatizo, ondoa. Tukitembea katika hivyo vitu, I say tutafika mbali. Haleluya. Tukiviondoa hivyo vitu vidogo, ni vitu vidogo vidogo na makanisani hatuvisemi, ni vitu ambavyo vimesahaulika vidogo, lakini ndio vinaendelea kututafuna kama kanisa. Tukifika hapo tutakuwa tumefika mbali. Unakuta kanisani nako unakuta watu tunakuwa wachelewaji. Hicho ni kimbwea. Yaani kimbwea kabisa cha kuchelewa. Sisi kanisani kama kanisa, tumesema kwa vijana, tumesema kwenye ndoa, sasa kanisani kama kanisa mnafika watu mnachelewa kanisani. Alafu mnaona ni kawaida kabisa, mpaka watu mnasema jamani saa fulani hatuwezi kufika, tunaweza kufika saa fulani. Hicho ni kimbwea, kwa sababu tunakuja kumtumikia Mungu. Hivi ingekuwa ni kazini kwako wanakuambia saa, makazini mara nyingi saa 1:30 reporting time, si ndio? Na report saa 1:30. Na wewe wengine una ile mashine ya ukichelewa inakuambia unakuwa umechelewa, unaonekana umechelewa. Sisi tunawahi. Lakini kwa Mungu wetu ndio tuna sababu. Jamani mkisema hivi mimi siwezi kufika muda huo, labda tusogeze sehemu fulani. Nyie. Unajua tunafanya yani hicho ni vimbwea ambavyo vitatugharimu maisha yetu. Ni vimbwea ambavyo wakati mwingine vinatusababisha tusifike sehemu tunayotakiwa. Yaani vinatufanya tusichanue. Vinafanya mizabibu inanyauka. Kiroho chako wewe kinanyauka kwa sababu tu ya kutofika kanisani kwa wakati. Wewe unaweza kufika kazini saa 1:30. Kanisani tukikwambia njoo saa 2, unasema hapana siwezi. Hicho ni kimbwea. Na shetani anajua kwamba utakapofika ukawahi, ukashiriki maombi, ukashiriki ibada zote, ratiba zote za siku hiyo, manake maua yako mzabibu utafanya nini? Utachanua. Sasa anataka mzabibu wako uendelee kunyauka. Alafu na sisi tunaona ni kawaida, tunakaa. Tunaona ni kawaida, tunakaa. Alafu tukikaa tunasema ile jamani sisi tumepoa. Sisi tumepoa ni kwa sababu tumeendekeza vitu vidogo vidogo. Ukiona mtu kazini pale unamnyoshia mkono, yule kazini, si ndio? Mwizi, yule pale mwizi. Lakini Kuchelewa kanisani tunaona ni kawaida. Ni kimbwea kidogo ambacho kinaendelea kutafuna kanisa. Tuvikatae. Ni kimbwea kidogo kinaendelea kutafuna nini? Kutafuna kanisa. Tunatakiwa kuvikataa. Umepangiwa ratiba. Tunaenda nasema Jumapili tunakuja saa 2 tunakuwa na maombi, si ndio? Tunakuwa na shule ya Jumapili, tunakuwa na ibada. Umepangiwa ratiba imewekwa pale. Alafu mwingine anasema mimi nitaenda tu wakati wa sifa, nitaenda kusifu. Wewe, Yesu alisema hivi, inawapasa kuwa wanafunzi siku zote. Yaani hata uwe nani sijui apostle, no. Nani mkubwa zaidi, askofu? No. Wote katika neno la Mungu hakuna ambaye amehitimu. Hata wale wakina Mathayo waliokuwa wanatembea na Yesu mpaka wameondoka walitoa nini? Ni wanafunzi wa Yesu. Tunapaswa kuwa wanafunzi wa Yesu siku zote. Tunatakiwa kujifunza neno siku zote. Leo nafundisha leo, si ndio? Nikamatieni mbwa wadogo, si ndio? Nimefundisha, atakija simama po akifundisha neno hilo hilo atafundisha vingine, na mimi natakiwa nifanye nini? Nijifunze. Haleluya. Sasa unakuta mpendwa anasema mimi nitaenda wakati wa sifa ndio nitaenda kanisani. Ha? Unajifunzaga lini? Unajifunza wapi? Naenda wakati wa sifa. Kwa hiyo uje usifu tu usifu, alafu ndio kwako hilo. Njoo ujifunze neno. Sasa ratiba ile imewekwa. Kama unaona haufuati ratiba iliyowekwa kanisani, maana yake ni nini? Ni ako katabia yako, nikambwa kadogo kadogo, nikambweha kadogo kadogo, unatakiwa kukakataa, unatakiwa kukaondoa. Jua kabisa, yani tunaposimama kuomba, wewe angalia kwamba ni kitu gani. Kama ni mwanandoa, angalia kwenye ndoa yako ni kitu gani ambacho kinasababisha mafarakano nyumbani kwangu. Ukikiona tu kajua ni wewe ndio unakisababisha. Juu yako ni kambweha kadogo kadogo, kakamate katupe nje. Kama wewe ni kijana, kama wewe ni mama, na wewe angalia ni kitu gani katika maisha yako kinakuletea matatizo. Jua hako ni kambweha kadogo, kakamate katupe nje. Na kama wewe umeokoka, upo kanisani, angalia ni kitu gani kinasababisha kiroho chako kiendelee kunywea, kunyauka. Ukisha kijua tu, jua hako ni kanini? Ni kambweha kadogo kadogo, kachukue katupe wapi? Katupe nje. Hata mimi najitafakari ni kitu gani kinanifanya nisifocus katika maisha yangu ya kiroho. Nikisha kiona hicho, kitupe nje. Wakina mama tunapenda sana kusengenya. Yaani ukiona hiki, hivi, hako ni kambweha kadogo kadogo. Kusengenya, mseme kwamba jamani ngoja tusengenye tu. Ni kambweha, ukiona unasengenya ni kambweha kadogo, kakatae, katupe nje. Ili kusudi tuweze tufanye nini? Tuweze kuishi katika maisha ya kiroho ambayo yanampendeza Mungu. Na ili tuweze kusimama, ili shetani asiendelee kutupiga taratibu. Unajua sasa hivi shetani ashaona madhambi makubwa makubwa watu wanayajua. Anajua matatizo makubwa makubwa kila mtu anayajua, lakini vitu vidogo vya chini chini hivi watu wanatembea tu, wanatembea, wanasengenya mtu ndani ya moyo humu unamtukana mtu, yani wakifungua hapa unakuta yani mtu amemsema mtu yani yamejaa hapa. Alafu ukija kanisani tukisema nyimbo za sifa, unasifu hapo watu wanasema mbona nguvu hazijashuka? Kumbe watu wamebeba watu kifuani hapa, wamejaa hapa, wamejaa. Hivyo ni vimbweha vidogo vidogo, toa hapa kifuani, ajae nani? Ajae Yesu. Nguvu za Yesu zikae hapa. Yesu akae hapa. Akishakaa hapa, haleluya, huwezi ukawa na vitu vidogo vidogo vya kubeba watu. Yaani haviwezekani. Oh, zamani nilikuwa nabebaga watu. Nilikuwa nawabeba watu. Lakini baadaye nikaona kwamba hii kitu sio sawa. Na nikawa naomba Mungu nisaidie. Mimi mtu anaweza akanitukana hapa, nikigeuka hivi nimesahau. Ni kwamba Mungu amenisaidia. Yaani ndio maana unanionaga mimi, ndani naweza nikageuka hivi nikasahau. Yaani nimesahau kabisa kama mtu alinisemea kitu kibaya. Nasahau kwa sababu sio kwamba niliweza, ila Mungu alinisaidia kuweza hicho kitu. Na ndio maana unakuta kwamba mtu akinikosea, yani tayari nakuwa nimeshasamehe. Kwa sababu najua hivi nikimbeba huyo mtu angekakaa hapa, nikianguka, nikifika pale nikaanguka nikafa, mbinguni siendi. Si ndio? Alafu nimekaa kwenye wokovu miaka mingapi, alafu na mbinguni nakukosa. Chochote ambacho najua kwamba kinazuia wokovu wako, kinazuia mzabibu wako usichanue, kikatae leo. Amina. Chochote kile ambacho najua kama we ni mtu wa mizaha, basi kataa hiyo mizaha sasa, kwa sababu ile mizaha huwa inapeleka kwenye mambo ambayo sio ya sawa. Kama wewe ni mtu wa kukasirika kupita kiasi, jua hicho unatakiwa ukikatae leo.
Yaani kikatae tena, toa kabisa utupe nje. Amina. Kwenye Mathayo Yesu alivyoingia hekaluni alikuta wanafanya biashara. Alifanyaje? Naomba nisomee. Mathayo 21:12-13.
Kitabu cha Mathayo 21:12 mpaka 13.
Yes.
Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. 13. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Amen. Amen. Anasema nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, ila nyie mnaifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Unaporuhusu vitu ambavyo havitaki kukaa ndani yako, kwa sababu tunasema mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaporuhusu, manake tayari tunamuondoa Roho Mtakatifu, tunakaribisha vitu vingine. Ili Yesu akae ndani yako, lazima vitu vyote hivyo vipinduliwe viweze kuondoka. Ndio maana tunasema kwamba ondoa vitu ambavyo havitakiwi. Ondoa vitu ambavyo unaona kwamba sio sawa ndani yako, vitu ambavyo vinahatarisha kiroho chako, tunatakiwa tuviondoe. Na Yesu alivyoingia hekaluni, alikuta wanafanya vitu ambavyo havikutakiwa kufanyika hekaluni, aliviondoa. Kwa hiyo hata wewe ni jukumu lako kuondoa vitu vyote ambavyo vinatakiwa kuondoka katika maisha yako. Unaposema kwamba nimeokoka, kuna vitu unatakiwa kuviacha. Tunatakiwa kuchukua hatua mapema. Kuchukua hatua mapema katika hayo mambo tunayoyaona yanahatarisha maisha yetu. Tunatakiwa kuchukua hatua. Kama unaona kwamba mimi mawasiliano yangu na fulani yananipelekea kwenye mzaha, unaweza ukakata. Kama uwezo, unamwambia Mungu tu, Mungu nisaidie. Amina. Wakati mwingine unaweza ukawa na marafiki wengi sana tu. Biblia inasema kwamba tupendane, si ndio? Lakini kupendana kwao kuna urafiki ambao umezidi katika ule upendo ambao tunazungumzia. Unakuwa na rafiki lakini yule rafiki hakupeleki katika njia nzuri, si ndio? Yule rafiki yako anakuwa ni sababu ya wewe kukosea. Yule rafiki yako anakuwa ni sababu ya wewe ya kuleta mafarakano katika maisha yako. Sasa je, unataka uendelee kubaki na yule rafiki ili mambo yako yasiende, au ni heri umuondoe afu ili mambo yako yaende? Si unatakiwa umuondoe? Sio kumuondoa umwambie kwamba wewe sasa kwa sio rafiki yangu, lakini unapunguza, unaweka, tunasema tunaweka nini? Unaweka mipaka. Yaani huyu ni rafiki yangu kweli, lakini katika hili na hili hapana, ili nitasimama mimi kama mimi. Huyu ni mfanyakazi mwenzangu tunapokuwa kazini, katika hili, katika mambo ya kazi tuko sawa, lakini katika hili na hili hapana, ili nitasimama kama mimi. Unafanya hivyo, unapunguza hata jirani. Neno nasema kwamba mpende jirani yako, si ndio? Lakini kuna mambo ambayo huwezi ukasema kwamba jirani yangu afanye. Unaweka mipaka kwamba mimi nimeokoka, mimi nimeishi hivi, natakiwa ni hivi, jirani yangu yuko hivi, katika hili mimi ninasimama kama mimi. Unaweka mpaka na watu wanakuelewa kabisa, na unaye kuishi, hutamkosea Mungu, jirani yako utampenda, lakini bado na wewe mwenyewe utakuwa nini? Utakuwa salama. Lakini tuje kwenye mpango ya mitandao. Unaona kabisa hiki kitu hiki app fulani labda nikiwa nayo hii inanitoa kabisa kwenye uwepo. Kabisa kabisa natoka. Si unaiondoa tu. Unasema hii hapana, hii hapana. Unatoa. Unaona hii ukishika hii masaa matatu uko pale. Jua hapa. Ukishika Biblia dakika 5 umesinzia. Lakini ukishika simu kwenye hiyo app masaa 3 unashangaa amekataje. Ujue hiyo ni tatizo. Unaondoa tu. Yaani ni vitu vya kukataa mapema kabisa, unakataa. Lakini wakati mwingine tunapowaona wenzetu Wana tatizo kama hili, yani mtu unaona kabisa huyu sasa anapotea, kimbwea kimemkamata, unamshauri. Sasa usimshauri kwa kumsimanga, mshauri kwa huku unafanya nini? Unamjenga. Amina. Sisi tunashauriana, tunaonyana kwa nini? Kwa upole. Sio unaenda pale unasema sasa wewe unaona. No, unamuonya kwa upole, naye mwenyewe anakusikiliza. Alafu ukitoka hapo, ye unapomshauri, unajua ushauri uko hivi. Mimi nikija kukushauri wewe, sinakuja na kushauri kwa moyo mweupe kabisa. Una uhuru wa kuchukua au unafanya nini au kuacha. Sawa? Lakini mimi sehemu yangu nimefanya nini? Nimefanya. Kwa Mungu yani sitaulizwa hatia. Lakini nikinyamaza tukisema Nteze siwezi nikamshauri, hapana. Ngoja tu nimwache. Atashauriwa na wengine. Manake mimi mwenyewe nitahesabiwa nini? Nitahesabiwa hatia kwake. Ila natakiwa nimshauri Nteze 1 2 3, si ndio? Yeye atachukua au afanye nini? Aache. Kwa hiyo hata sisi wote tulioko hapa tuna uwezo wa kumshauri mtu yoyote. Mshauri tu, akichukua amechukua, maanake umemsaidia. Akiacha, na mwingine anaweza asipokee leo, lakini anapoendelea kufanya kazi ndani ya kichwa chake, fulani alinishauri kitu fulani, anaendelea kufanya nini? Anaendelea kutembea nacho, kinaendelea kupiga kelele ndani yake. Unashangaa siku moja amesema, ushauri wako bwana niliufanyia kazi. Si umefanya? Unajua asante Yesu, kumbe alinisikiliza na ameenda kufanya nini? Ameenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo tusiache. Lakini anatuambia hivi, tutubu, toba ya mapema, tuwe na toba ya mapema. Usisubiri mpaka mambo yameharibika. Yaani mpaka mambo yameshaharibika ndio unaanza. Toba ya mapema. Ukishajua kwamba hapa nilikosea, hapa nilitembea sivyo, tengeneza na Mungu wako. Usisubiri mpaka waje watu, yani mambo yameshaharibika, umeshaanguka, hivi kweli unapofanya dhambi unajua kabisa hapa nimekosea? Hata kama mtu hajakuona, si unajua nimekosea? Maana yake ni kwamba ukishajua tengeneza. Hata kabla watu hawajaja kukwambia, tengeneza. Hata nikija kukwambia mpendwa hivi, unasema nilijua na nilishatengeneza na Mungu. Sinakuwa safi. Tunatakiwa tuwe na toba ya mapema, tusisubiri kwamba tusubiri mpaka mambo yameharibika ndio tuje kutubu wakati tunajua kabisa nilikosea. Tunatakiwa kuwa na toba. Anatuambia hivi, linda mzabibu. Tunatakiwa tulinde mizabibu kwa pamoja. Ndio maana nasema ushauri. Tunatakiwa kulinda mizabibu kwa pamoja. Anapookoka huyu leo, sawa? Unatakiwa kumlinda. Na mimi natakiwa nimlinde, sawa? Maana ni mzabibu ili uweze kuja kuchanua maua yake yakae vizuri. Kwa hiyo sisi wote tulioko hapa tuna wajibu wa kulindana. Amina. Lakini pia tuna wajibu wa kulinda kanisa. Lakini pia tuna wajibu wa kulinda pia hata familia za wenzetu. Tunatakiwa kulindana sisi kwa sisi, tulinde mizabibu, tulinde huduma, tulinde familia zetu, tulinde vijana, tulinde watoto, kwa sababu hao yani vijana ndio taifa, ndio kanisa la kesho. Wengine tunazeeka, si ndio? Watu tunasema kwamba baada ya miaka 50 ijayo wengine tutakuwa hatupo kabisa, si ndio? Lakini vijana ambayo bado ni kijana, unajua kwamba atakuwa bado nini? Atakuwepo. Kwa hiyo tunatakiwa kumlinda na tunatakiwa kumtengeneza aweze kupambanua kwamba hiki huyu ni mbweha na hiki ni sawa. Kwa hiyo tunatakiwa kutengeneza, tunatakiwa kuwajenga watu, tunatakiwa kulinda. Ni jukumu letu sote. Kama wewe umeokoka, kama wewe upo kanisani, unatakiwa kulinda mwenzio. Unapoona mwenzio mambo hayajakaa sawa, unapoona wewe jukumu lako kumwambia. Hata kama ni mimi nimefanya, unaona sijakaa sawa, umeona, njoo uniambie kwamba hiki hakijakaa sawa, njoo uniambie ili kusudi na mimi nifanye nini. Usifikirie kwamba vimbweha vinamwogopa mhubiri, vinamwogopa nani, havimwogopi yeyote. Kwa hiyo unapokiona kwangu niambie kwamba kuna hiki na hiki. Unapokiona kwa mwenzio mwambie, kwa sababu sisi wote tunajenga mwili mmoja. Amina, tunaujenga mwili wa Kristo. Tunataka kanisa hili liweze kuchanua matunda, liweze kutoa maua. Lakini sasa kama mbweha wataida na mzabibu kakauka, maana yake tutakuwa kazi yetu itakuwa ni nini? Kazi yetu itakuwa ni bure. Tutakuwa tu tunakuja kanisani na kuondoka wakati mzabibu ushafanya nini? Ushakauka. Alafu kuna sentensi moja ndio huwa tunaisema sana. Kila siku tunaisema, jamani kanisa halijai. Si ndio? Kanisa lifanye nini? Halijai. Je, mlishauliza kwamba mizabibu imeshanyauka? Haiwezi kuchanua. Kama mzabibu umepigwa, umenyauka, unategemea matunda utayapata wapi? Matunda ili yatoke, lazima itoe maua. Sasa maua, mzabibu umenyauka, hauwezi ukatoa maua, unategemea matunda. Hakuna matunda hapo.
Kwa hiyo kila siku tutaimba tu, jamani, kanisa halijai, kanisa halijai, viti tu tunahubiria viti, viti tu viti, kumbe mzabibu ulishapigwa umekauka. Kwa hiyo basi kuanzia leo kama mzabibu umepigwa, tuweke mbolea, tutafute mbolea, tuweke mbolea ili mzabibu wetu ustawi, uweze kutoa maua na yale maua yaweze kufanya nini? Tupate matunda.